Karibu, na hili ni somo letu la kwanza katika mafunzo yetu haya ambapo tunajifunza namna gani ya kuweza kutajirika kupitia kilimo na ufugaji kwa kufanya kilimo biashara. Na katika somo hili la kwanza tutaweza kuzungumzia ni namna gani mtu unaweza ukapata wazo bora la kilimo biashara. Haijalishi aidha uwe ni mkulima ambaye tayari umeshaanza kufanya kilimo au ni mkulima ambaye ni mpya unataka kuingia katika kilimo au ufugaji, haijalishi. Cha msingi tu sikiliza kwa makini, lakini pia chukua peni na karatasi kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi na kuweza kunoti vile vitu ambavyo vinaweza vikawa vya msingi zaidi katika somo letu la leo. Kwanza kwa kuanza, kilimo biashara ni nini? Tunapozungumzia kilimo biashara, tayari tunakuwa tumeshasema maneno mawili tofauti. Hapo tumezungumzia kilimo, lakini pia tumezungumzia biashara. Na tukisema kilimo, inafahamika kwamba kilimo ni kukuza na mimea pamoja na mifugo. Lakini tunaposema biashara tunazungumzia ni ile hali ya mtu kuweza kuwekeza mtaji wake, lakini pia kuweza kupata faida kwa kile ambacho amewekeza. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo biashara, ni kitu ambacho tuna combine vitu vyote viwili au tunajumuisha vitu vyote viwili. Tunafanya kilimo lakini kwa njia ya kibiashara. Kwa maana fupi tu ni kwamba unafanya kilimo ambapo unawekeza, lakini pia unafanya kitu ambacho kinakuletea faida mbeleni. Tofauti na kilimo cha mazoea ambacho watu wengi tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, kwamba mtu anaamua kufanya tu kwa ajili ya kupata mazao kwa ajili ya chakula na mengine mengi yanakuwa azingatii hasa kwenye upande wa biashara. Biashara yote ile iliyofanyikiwa kivyovyote vile huwa inaanza katika wazo. Linakuwa wazo, then baadaye linabadilika kuwa biashara ambayo baadaye inakuwa na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa wewe kuweza kufahamu wapi unaweza ukapata mawazo bora ndio kiini cha kuweza wewe kuweza kufanya kilimo biashara. Bila kuwa na maarifa, lakini pia bila kuweza kufahamu mawazo bora yanatoka wapi, vyovyote vile huwezi ukafanya kilimo biashara na kilimo endelevu ambacho kitakuletea faida. Kwa sababu kabla ya wewe kuweza kupata labda mwekezaji wa kwanza au wewe kuweza kupata ofisi ya kwanza au kuweza kupata mteja wa kwanza, ni lazima uwe na wazo, na baada ya kuwa na ile wazo unaliconvert au unalibadilisha kuwa biashara ambayo inaonekana na inaweza ikafikia sehemu. Bado naweza nikawa na kuchanganya au bado naweza nikawa kukupa maswali. Wapi naweza nikapata wazo bora? Usiwe na shaka, hakuna formula moja ya kuweza kupata wazo bora la kilimo na ufugaji au wazo bora la biashara katika kilimo, katika mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo na ufugaji. Wazo la biashara bora linaweza likaja kwa bahati mbaya tu. Inaweza ikawa ipo siku labda imetokea kitu automatically tu umepata wazo la biashara na imeweza kuanza. Lakini pia inaweza ikatokana na hobby au mtu labda anafanya kitu kwa ajili ya kusolve kitu fulani. Mtu anaweza akawa anafanya kwa sababu labda anapenda, lakini kuna namna tofauti tofauti zile ambazo zinaweza kupata. Wengine wanapata wazo la biashara kutoka katika uzoefu wao wa zamani au namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna njia moja ya kuweza kupata wazo bora. Nachotaka kukuelezea au nachotaka kukufundisha ni namna ambayo inaweza ikakusaidia sana wewe kuweza kupata wazo bora, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kufahamu hili ni wazo na hili sio wazo bora la biashara. Kila siku, kila muda binadamu ana mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakuelezea kwa kina strategy au mbinu nzuri ambazo zinaweza kufanyia wewe uweze kuwa na wazo bora la kilimo biashara. Njia ya kwanza ambayo inaweza ikawa kusaidia ni kutazama, kujifunza, lakini pia na kuangalia kwa nchi zilizoendelea zinafanya nini katika sekta nzima ya kilimo na ufugaji au mnyororo wa thamani katika kilimo na ufugaji, lakini pia kutumia ubunifu huo, mawazo hayo na fikra hizo katika mazingira yetu haya ya Kiafrika. Kwa kifupi au kitaalamu tunaweza tukasema think globally and act locally. Siku zote mkulima anayeendelea au mkulima anayepiga hatua ni yule mtu anayependa kujifunza. Na tunaposema kujifunza huwa tunamaanisha kujifunza kwa watu ambao wa karibu, lakini pia kuweza kujifunza kwa watu walioendelea zaidi, hususan katika nchi zilizoendelea zaidi. Unaweza kutazama nchi zilizoendelea zaidi wanafanya nini katika kitu ambacho unakifanya au katika sekta nzima ya mnyororo wa thamani kwenye kilimo na ufugaji. Na baada ya kufanya hivyo, basi unaweza ukatumia ubunifu huo na kuconvert au kuweza kuleta katika mazingira ya wewe ambayo unafanyia kazi. Na kivyovyote vile inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kusucceed au kuweza kufanyikiwa. Hapa sina maana kwamba uige vitu vya nje au uige vitu vya Western America huko au wapi na uvilete Tanzania au hapa katika mazingira yetu, hapana, kwa sababu itakuwa ni ngumu. Lakini hapa ninachotaka kumaanisha ni kwamba unaweza ukajifunza au ukatazama ubunifu huo ambao wanaotumia na pia ukatazama fursa kwa upande wa mazingira yetu na kutumia ubunifu ambao umeutazama, lakini pia na fursa zinazopatikana hapa kwa ajili ya kuweza kupata wazo bora katika sekta nzima ya kilimo na ufugaji. Moja ya mfano ambao tunaweza tukatumia, tunafahamu katika nchi zilizoendelea unakuta labda mtu ana duka lake, au tuchukue mfano katika sekta ya kilimo, unakuta labda mtu ana shamba lake, lakini haishii kuwa na shamba tu au haishii kuweza kutafuta wateja mtaani au wapi. Anaweza akawa na website yake, anaweza akawa na mobile application yake ambayo watu wanaweza wakatazama anachokifanya, lakini pia wanaweza wakafanya order ya products mbalimbali kupitia application hiyo. Kwa hiyo mtu kama wewe unafanya kilimo na ufugaji au unataka kufanya mradi wa kilimo na ufugaji, unaweza ukajifunza kupitia ubunifu kama huo. Aidha unakuwa na mradi, lakini pia unakuwa na website au application ambayo itakurahisishia wewe kuweza kupata wateja. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu, na unaweza ukatazama kwa upana zaidi kuweza kufanya kilimo na kibiashara zaidi. Lakini njia ya pili pia ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kupata wazo bora ni kwa kurekod matatizo yote au changamoto zozote ambazo zimekuwa zikikukabili. Na mara nyingi watu wanafanya hivi, unachukua siku zako 21 na una record changamoto zozote zile ambazo zimekukabili au umezipitia katika process zako za kila siku. Kwa mfano, labda mtu unakuwa na notebook yako, na wengi wana recommend siku 21. Mtu unakuwa na notebook yako, labda mfano leo umeenda kutafuta maziwa fresh katika eneo lako, umekosa, una note kwamba tarehe fulani nilienda kutafuta maziwa nikakosa. Labda mtu umekutana na mtu ambaye anatafuta labda mayai lakini amekosa, au unakuta labda mtu anatafuta nyanya ambazo ni organic amekosa. Kwa hiyo una record kwa muda wa siku 21 una record kila tatizo ambalo umekutana nalo katika kitu ambacho unataka kukifanya. Na baada ya hapo sasa una evaluate au unaangalia kwamba katika hiki ambacho nimekitazama, basi hili ni tatizo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara. Kwa mfano labda umezunguka katika vitu vyote ambavyo umeshavirekodi, unakuta labda tatizo labda ukosekanavu wa maziwa limejirudia zaidi ya mara 6 au imejirudia sana ukilinganisha na matatizo mengine. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo inaweza ikawa ni tobo au inaweza ikawa ni sehemu ambapo inaweza ikupatia fursa ya wewe kuweza kupata wazo la kilimo biashara. Nadhani ndugu mpenzi, mpaka hapo umenielewa ninachokimaanisha kwamba una record changamoto au matatizo ambayo umekuwa umekutana nayo kwa muda wa siku 21, na baada ya kurecord una evaluate kuangalia tatizo ni lipi na lipi, lakini pia unaweza ukaangalia tatizo ambalo limejirudia mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kupata wazo bora la kilimo biashara. Njia ya tatu ni kwa kufanya kitu kinaitwa SWOT analysis katika makampuni yaliyopo au katika miradi iliyopo. Ninapozungumzia SWOT, ni mfupisho wa maneno manne ambayo S inasimama kama strengths au kwa Kiswahili tunaweza tukasema ubora, lakini W inasimama kama weakness, ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukaita madhaifu, lakini O inasimama kama opportunity ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukasema kama fursa, lakini pia T inasimama kama threats au kwa Kiswahili tunaweza tukasema matishio. Sasa tunaposema kufanya SWOT analysis kwa makampuni yaliyopo au kwa lugha ya kigeni au kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukaita do a SWOT analysis on existing companies. Hii inaweza kusaidia sana katika kukupa wazo bora, lakini pia kujua nini unatakiwa kufanya.
Sasa hii inaweza ikafanyaje kazi? Kwa mfano mtu una wazo lako unaotaka kulifanyia kazi au wazo la kilimo biashara, au tayari mtu unataka kufanya hicho kitu, unaweza ukaangalia katika industry au kiwanda hicho ambacho tayari makampuni yapo yanafanya hicho kitu, kwa sababu tunafahamu hakuna kitu chochote kile ambacho ni kipya. Kila kitu ambacho kinafanywa basi sio kipya. Kwa hiyo unaweza ukatazama then ukaangalia hicho kitu ambacho kinaitwa SWOT, ukaangalia je, ubora wao ni kitu gani, lakini pia udhaifu wao ni kitu gani, lakini pia katika huo udhaifu kuna opportunity gani au kuna fursa gani, lakini pia kuna threat gani au kuna matishio gani. Ukishachambua hivyo vitu vyote na ukaweza kufahamu, inaweza ikakupa fursa nzuri au ikaweza kukupa ramani nzuri au ikaweza kukupa wazo bora sana la kuweza kuanzisha aina fulani ya kilimo biashara. Kwa mfano tuchukulie mfano labda katika eneo lako unataka kuanza kufanya biashara ya unataka kuanza kufanya mradi wa kufuga ng'ombe wa maziwa, lakini pia kuweza kuuza maziwa. Lakini katika eneo lako kuna watu ambao tayari wanafanya hicho kitu na wanafanya kwa ukubwa. Lakini ukishatazama kwa mfano kwenye SWOT analysis unagundua kwamba wao wanauza baba maziwa bei juu kwa sababu wanatumia gharama katika kuwalisha ng'ombe wao. Kwa hiyo tayari hiyo inaweza ikawa ni fursa kwako, ukaona kwa kuwa kinachopelekea bei yao kuwa juu ni kwamba kwa sababu wanatumia gharama kuweza kulisha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika kulisha wewe utumie mbinu gani ili uweze kupunguza gharama na hatimaye uweze kuweza kupunguza bei ya soko, I mean uweze kupunguza bei sokoni. Kwa hiyo unaweza ukaona katika wapinzani wako wote wamefanya kitu kimoja, lakini wewe ukatumia fursa iliyopo kuweza kuwabeat au kuweza kuwashinda hao wapinzani wako, na ukawa na wazo bora ambalo likakusaidia kuweza kufanya kitu ambacho kitakusaidia na kikaweza kukua na kukuletea faida. Njia nyingine ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuwa na wazo bora la kilimo biashara ni kwa kuziba pengo ambalo lipo katika mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya kilimo na ufugaji, au kitaalamu tunaweza tukasema uncover gaps by observing an audience. Ina maana kwamba angalia, unafahamu wapi kuna pengo kwa kutazama hadhira, wateja au wahitaji wa hicho kitu. Kimsingi ni kwamba biashara nyingi zinazofanyikiwa ni sio zile ambazo zinakuja na kitu kipya, lakini ni zile biashara ambazo zinaangalia kitu ambacho kipo, lakini katika kitu ambacho kipo, je, kuna pengo gani ambalo linatakiwa kuzibwa? Hapo ndipo mafanikio ya biashara yoyote ile au mradi wowote ule wa kilimo na ufugaji unakuwa. Kwa mfano, tuchukulie mfano, kuna wafugaji wengi sana wa nguruwe Tanzania. Kwa hiyo ukiangia kufuga, competition inaweza ikawa ni kubwa sana. Japokuwa unaweza ukapata soko, inategemea na promotion yako, lakini kiuhalisia tu kwamba competition inakuwa ni kubwa. Lakini wewe kwa kutazama katika hao wafugaji labda wana changamoto gani, au katika hao wafugaji ni nini ambacho wanahitaji, labda unagundua ni kwamba wao wanahitaji kuwa na mbegu bora ambayo labda ni adimu. Sasa wewe badala ya kwenda kushindana au kuanza kufuga na wewe nguruwe, unaweza ukaangalia ukasolve hiyo gap ambayo ipo. Kwa mfano ukaangalia ukawa supplier wa mbegu bora ambazo wafugaji wote watakuwa ni wateja wako, lakini sio washindani wako. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kama hicho kwamba unaangalia katika mnyororo mzima wa thamani kuna kitu gani ambacho kipo, lakini pia kuna nini ambacho kina miss. Na ukisha kifahamu basi hapo inaweza ikawa ni njia nzuri ya wewe kuweza kupata wazo bora la kilimo biashara. Lakini njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata wazo bora la kilimo biashara ni kwa kuangalia industry ambayo imeishapoteza thamani au imeisha dharaulika au imepoteza ubora wake. Ina maana kwamba search for industry that is broken. Sasa mtu unaweza ukajiuliza kwa nini utafute industry ambayo tayari imeshapoteza thamani, imeshapoteza ubora, lakini pia imeshapoteza uaminifu. Ninachomaanisha hapa ni kwamba baada ya kupata hiyo industry au kitu chochote, wewe unageuza kuwa fursa. Ina maana kwamba unakuwa god wa hicho kitu, ina maana unakirudisha katika mstari. Kwa mfano tufanye kitu ni kwa mfano tuchukue mfano mmoja ni kwamba sasa hivi tunafahamu watu walihamasishwa sana kulima pilipili kichaa.
Watu wakalima ekari nyingi sana, wengine wakainvest pesa zao, wengine wakainvest nguvu zao, lakini mwisho siku baada ya kulima hakukawa hakuna soko. Kwa hiyo watu wengi wakawa wamepata hasara, na kama tunavyofahamu kwamba pilipili ni zao ambalo huwezi ukaitumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo watu wakawa wamepoteza kabisa na hawajapata kitu chochote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hilo zao likawa limepoteza uaminifu na watu wameshakataa na watu wameshaona kwamba hiki ni kitu ambacho ni utapeli. Sasa wewe unaweza ukatumia fursa kama hiyo. Hapo tafuta matumizi ya hiyo pilipili. Ukishatafuta matumizi ya hiyo pilipili, then ukaigeuza kuwa fursa kwa hao wakulima ambao tayari wameshakata tamaa au tayari wameshalima na wamepoteza pesa. Kwanza hiyo itakuwa ni advantage kwako, utaweza kupata mzigo au utaweza kupata product kwa bei ambayo ni ndogo sana, lakini pia ukaweza kutengeneza faida, kwa sababu tunaposema kilimo na ufugaji sio lazima tu uingie shambani moja kwa moja, ila ni kufanya kitu katika mnyororo mzima wa thamani. Au unaweza ukawa unalima, unaweza ukawa unasindika, unaweza ukawa unatunza, vyovyote vile, hiyo yote haijalishi. Kwa hiyo huo ni mfano tu ambao nimekupatia, lakini tu kimsingi ni kwamba kutafuta industry ambayo imeshapoteza uaminifu na ambayo iko down, na wewe kuweza kuinnovate au kuweza kuirudisha katika ramani. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia ni kwa kuhusisha teknolojia katika mawazo yaliyopo. Hii ni moja ya njia nyingine ambayo inaweza ikawa ni moja ya njia bora sana na njia ambayo inaweza ikakusaidia sana wewe kuwa inaweza kuwa na wazo bora. Kwa mfano labda unaweza ukaangalia katika kitu ambacho uko interested au katika kitu ambacho kiko profitable au katika kitu chochote kile. Kwa mfano chukulie mfano unakuta watu tunafahamu kwamba wanalima mahindi kwa njia ya kawaida tu. Watu wanalima ekari 2, ekari 3, na wanalima kwa jembe la mkono na vitu kama hivyo. Sasa wewe unaweza ukafanya kwa staili hiyo, lakini ukafanya kwa ukubwa zaidi. Either ukalima ekari nyingi, lakini pia ukainvest teknolojia katika sekta nzima au katika process nzima ya uandaaji, uvunaji, upandaji hadi uvunaji. Hiyo kwanza inasaidia kwa sababu unapohusisha teknolojia inaongeza ubora lakini pia na ufanisi. Kwa hiyo unaweza ukaona ukihusisha teknolojia hiyo vyote vile inasaidia sana kuweza kuleta tofauti mkubwa kwa mtu ambaye anafanya tu kwa udogo au kwa namna ya kawaida na yule mtu ambaye anafanya kwa njia ya teknolojia. Kivyovyote vile ufanisi, lakini pia hata ubora, lakini pia hata fursa na opportunities zinakuwa ni tofauti kabisa. Lakini kwa kumalizia tu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, kuna namna nyingi sana ambazo unaweza ukapata mawazo ya bora ya kilimo biashara. Kuna namna nyingi kama nilivyosema mwanzoni. Lakini hizi ni baadhi ya njia ambazo nimeamua kufanyia utafiti, lakini pia nimeamua kukuletea ili wewe uweze kupata starting point. Njia ya mwisho ni kwa kuweza ku hang out with creativity people kwa kitu ambacho unakifanya. Namaanisha kwamba uweze kujihusisha, uweze kuchangamana, lakini pia uweze kuwa karibu na watu ambao wanafanya hicho kitu kwa ubora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unachangamana nao, unapokuwa unajenga hoja nao, unapokuwa unahojiana nao, hawa watu huwa wana mawazo mengi kwa sababu tayari wanafanya kitu. Kuna fursa mbalimbali ambazo wameshaziona, lakini hawawezi kufanya kila kitu. Na lakini pia huwa kuna wanafikiri mbali na huwa wanatazama vitu kwa upana zaidi. Kwa ku hang out nao au kwa kuweza kujenga hoja nao au kuwa karibu nao, inaweza kufungua ubongo wako au ikaweza kufungua uelewa wako kwamba kumbe kuna fursa hizi katika kilimo na ufugaji, au naweza nikafanya hiki na hiki na nikawa nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikawa rahisi sana kwamba unapo hang out nao, unapochangamana nao, unaweza ukajikuta unaweza kupata wazo bora kwa kuweza kupitia wao. Kwa kumalizia tu ni kwamba ushauri wangu kwa mtu ambaye anataka kufanya kilimo biashara ni kwamba wazo tu kuwa halitoshelezi, yani kuwa wazo tu halitoshelezi. Ni lazima ukae chini utafakari. Baada ya kupata wazo, ni lazima ukae chini utafakari. Je, hili wazo nililonalo ambalo nataka kulifanyia kazi, je, ni kweli ni tatizo? Kwa sababu mafanikio yoyote yule katika biashara yoyote ile au kilimo biashara, ni lazima uwe una solve au unatatua changamoto au tatizo ambalo lipo katika jamii. Kwa hiyo lazima ujiulize, je, hili ni tatizo kweli katika jamii? Na kama ni tatizo lina uzito gani? Kwa sababu uzito wa tatizo ndio jinsi ambavyo fursa inavyokuwa. Huwezi ukasolve tu tatizo ambalo ni tatizo. Lazima usolve tatizo ambalo ni zito katika jamii ambayo inakuzunguka. Kitu cha mwisho na cha msingi sana, kama nilivyosema mwanzoni, pamoja na hizi njia, ni lazima uangalie vitu, lazima uangalie obi yako, lazima uangalie experience yako, lazima uangalie vile vitu ambavyo nimeshavitaja mwanzoni. Pamoja na kucombine hizi njia, lazima pia uangalie kitu ambacho unataka kukifanya, either kwa kuangalia hobby yako, lazima kwa kuangalia experience yako, kwa kuangalia vitu mbalimbali. Ni hicho tu ambacho tulitaka tuzungumze kwa somo hili la kwanza, na ni tumaini langu umejifunza, umefahamu kitu. Usiache kuwa nasi katika somo la pili ambapo pia kuna kitu kingine kizuri na kizuri zaidi ambacho kitaweza kukusaidia na kufanya wewe uweze kufanya kilimo biashara. Mimi ni Imani Lubaba, asante.